Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo nataka niwaeleze wale ndugu zangu wanamume wenzangu ambao wana tabia ya kuchezea hisia za baadhi ya kina dada. Hili jambo ni hatari sana, ni jambo baya sana, ni jambo hatari mno. Lakini kadhalika niwape wasia pia dada zangu, nikwambieni biidhnillah, baadhu rijali huluu lisan, baadhi ya wanamume namna walivyo wana lugha tamu, maneno mazuri, maneno ya ushawishi na yanayopendeza pindi wanapomweleza mwanamke. Walakinahu basalu minhu baka albashar, lakini baadhi ya hao wanamume namna walivyo ni kama jinsi ambavyo unavyoona kitunguu, kitunguu ambacho unaweza kukitumia wewe dada yangu katika kuandaa chakula chako kiwe kizuri na harufu nzuri, lakini walakin minhu baka albasar, lakini kutokana na kitunguu hicho wakati unapokiandaa na kukikatakata lazima kitakutoa machozi, lazima kitakuliza hicho kitunguu. Ndiyo baadhi ya wanamume walivyo katika hali za namna hiyo. Hivyo nikwambie wewe mwanamume, kuna asalan fi qalbi man yuhibbuk. Kadhalika jitahidi sana sana ewe mwanamume uwe wewe ni asali yenye ladha na iliyo nzuri na tamu katika moyo wa yule ambaye wewe unampenda. Na jitahidi sana sana ewe mwanamume, wala takun basla minhu bakal basar, lakini kadhalika na wala usiwe ni sawasawa na namna kilivyo kitunguu ambacho sifa ya kitunguu hicho ni kumliza yule unayempenda mara kwa mara. Epukana sana na kitu hicho, kwani unayempenda anapofurahi akawa na faraja, akawa na amani, akawa ni mtu ambaye mwenye raha wakati wote, bila shaka pia na wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakufanya ni mtu mwenye faraja, mwenye amani, mwenye furaha wakati wote biidhnillah. Lakini ukimfanya wakati wote ni mtu anayelia, machozi yanamdondoka, yaani umekuwa wewe ni kama kitunguu chenye kumtoa machozi, fahamu kabisa nawe una hatari ya kwenda mahala ambapo patakutoa machozi mara mbili zaidi katika hali ambazo wewe umezifanya kwa anayekupenda katika dhati yake biidhnillah alkarim. Kwa hali ya namna hiyo tubadilike sana sisi wanamume, tuwashike sana tunaowapenda, tuwe ni asali inayotengeneza ladha katika mioyo yao. Allah atajalia kila la kheri. Hili ni neno langu la hikma katika siku ya leo biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.